Kuwa na hasira. Kuna watu wana hasira hapa hatari. Unaweza kumuuliza, bwana mzee Juma umemwona hapa kapita, wewe mpumbavu, mimi traffic hapa kuangalia angalia watu, nenda kaulize mbele, mpumbavu mkubwa. Kwani ukimjibu sijamuona, umeharibikiwa na nini? Dalili nyingine tumesema kichwa kuuma, kuwa na hasira. Hata ndoa leo, mume anarudi kule, mke anasema mume wangu hilo linakuja ili baba, silipendi mie ili baba hili. Liangalie pua lake huku dogo huku kubwa. Mama, mtasikia Mama Dija, Mama Dija, nimekusikia mwanamke wewe. Wewe utanipeleka jela wewe mama wewe. Wewe mwanamke utanipeleka. Tazama miguu yake kama miti ya genge. Basi nyumba iko hivyo. Kuna wengine hapo waume zao saizi wako kina mama hapa, kiza kinapoingia wanachukia, mama wanajua balaa linarudi nyumbani sasa. Wapo kina mama hapo wengine hawafurahii ndoa zao, wako wengine hapo wanaishi kwa mashaka. Kuna watu hapa ndugu zangu hapa sasa hivi nakwambia hata wale waume zao kwa salamu hakuna. Likikurupuka jitu asubuhi pap, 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 ndio baba na manini nimeweka pesa hapo mpumbavu nini wewe vipi bwana? Huyo linaondoka. Wako watu wanaishi hivyo. Dalili ya tatu, kuchukiwa na watu. Ukijiona kesi yako kuchukiwa, hiyo ukisema jambo moja limezusha balaa, leo ukiambiwa jambo hili limezusha balaa, basi jua wewe una tatizo. Kuchukiwa na watu, kusingiziwa kitu hujafanya. Fatuma huyo, kitu kikitokea Juma huyo, Juma, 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 saa nyingine hata hayupo huko nyuma anatajwa. Dalili nyingine, network kwa wanaume. Network, kuna wanaume wengine hapa network ni shida. Wako hapa wakina mama wengine wako hapa labda wana wiki mbili hawajakutana na waume zao, wiki hawajaguswa. Wapo wanaume, likirudi wanaume liko kwenye bao, kwenye karata, linacheza karata saa 6 usiku, mwanamke kalipiga wanja mwenyewe mpaka kichogoni na msubiri mumewe. Hiyo lipo kwenye karata tu, lipo kwenye karata tu. Likirudi kule ndani, napitia msikitini, nachukua msaafu uliotolewa sadaka, anaanza na msaafu wake ili amtishe mkewe tu nyumbani. Bismillahirrahmanirrahim, saa 7 usiku, ili tu mkewe anasema mume wangu bwana mtaja Mungu saizi huyo. Basi mwanamke ageuke upande wa pili, ndio anataka sifa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kina mama, mkimsikia mtu usiku bismillah, ndio funga msahafu, njoo fungue msahafu mwingine upo huku, asikote upuuzi hapa. Mtume anasema magonjwa yote yana tiba kasoro magonjwa mawili tu, umauti na uzee. Dalili nyingine, kutoka mimba. Kuna watu wanaweza kupata mimba kasikia kama vichumi vinachoma. Hii kutokana na jini mmoja hatari sana, anaitwa jini Jarosh. Huyu ndio ana kucha ndefu, anaingiza kwenye tumbo. Na huyu jini aliwahi kukutana na Nabii Suleiman, akamuuliza kutoka wapi wewe? Akamwona ni kiumbe mwenye kutisha. Akamwambia natoka kuzunguka katika ardhi na natafuta kina mama wajawazito. Mimi kazi yangu ninaingiza kucha zangu, natoboa na tunaichoma mimba iliyo ndani ya tumbo, ikitoka mimi nakunywa damu. Sasa mwingine anamtafuta mwanamke ambaye mwenye mtoto, anampa chakula lakini amnawishi mikono wala midomo. Mimi kazi yangu ninamnyonya midomo yake na mikono yake, kisha namwachia ugonjwa ukakamaa. Leo ndio mnaita dege dege. Mwingine akasema namtafuta mwanamke mrembo mzuri ambaye hajistiri yeye, anatembea uchi. Mimi Jin Jarosh huwa naingia kwa mwanamke huyo naanza maisha naye. Mwanamke anakuwa na mikosi pamoja na uzuri wake, haolewi na akiolewa kila siku mtakuachika, kila siku matatizo ni yeye, ni yeye na yeye tu. Basi usipate tabu, chukua hii paka haya yote niliyosema, chukua hii ipakae mwili mzima, chukua kikombe cha chai nusu kunywa, lakini kama una uchawi utatapika na utauona mwenyewe kwa macho yako. Tunaelewana vizuri? Chupa hii ni kazi kuiandaa kwake. Dawa hii tunaitoa pale, imeandikwa Sihiri Power, ina lebo imeandikwa Sihiri Power, ni shilingi 50,000. Wewe huna kulipa 50,000, huna. Ofisini watu wanakuja, mtu na mkewe, msaidie na kitu hapa, msaidie, ambia kachukue dukani pale.
Tuna duka letu pale, unaingia 50,000, we huna kwa kulipa 50,000, we huna, si ndivyo? Kwa sababu tunalipia vibali, tunaandaa na hiyo, uende jikoni, mwanaume unaanza kuichemsha mpaka ujue kiwango hiki ni sawa. Nyie hamna. Sasa mimi nitoe ofa tu kwenu kwa kesho tu, lakini sawa jamani, kwa kesho tu nitaitoa kwa shilingi elfu ngapi? Du. Mama kashatoa bei. Ya sio shilingi 20,000. Du. Mama anaongea mpaka anasikitika, akawa anaumwa kweli huyu. 5,000 baba. Basi mimi niseme limepita. Nitawapeni kwa hiyo 5,000 ili mpone. Tuseme inshallah. Mara mama kaongea mpaka namuonea huruma, 5,000 baba. Sasa kesho sasa nataka atakayeshika dawa hii, nitaomba usiondoke naye nyumbani. Ufungue hapo hapo unywe. Alafu uone kinachotokea. Utauona kama umelishwa nyama utaiona. Kama umelishwa kucha utaona. Kama una kitu tumboni kitatoka. Kama una tumbo ndio tatizo lako wewe, kitaenda kunyamazishwa. Una uchawi wote unatulizwa. Kesho ndio nitakuja nayo. Leo nitawadanganya sina nayo mpaka nikaiandae. Leo ninayakuonyeshea tu hapa. Sawa jamani eh? Kesho tuseme ni inshallah. Hakikisha unatoka nyumbani, una familia kubwa wabebee chupa mbili, una familia kubwa kubwa zaidi wabebee chupa tatu, una familia ndogo basi chukua wewe mwenyewe tu ukatumie na mtoto wako au na mume wako. Basi tumia hii dawa ambaye ninakwambia tena, hii yenyewe ukiitikisa hivi yenyewe kwamba iache povu juu huku, unaona hiyo? Lazima iwe hivi. Ukiona haina hivi, hiyo sio feki. Unanielewa tunazungumza hapo? Sasa mimi nataka niseme, nataka tuonyeshe kidogo. Sasa hapa nataka nianze kuonyesha. Nitaifungua watu wenye majini watapiga kelele. Nitawaita, nitatumia sauti yangu ile ile. Lakini pia baada ya hapo nitasema tapika, tapika, huku naipuliza ida. Kuna watu wanataka kushika matumbo, wataanza kulia, alafu nitamnywisha mmoja mmoja. Utaona shughuli yake. Tupate hata wawili leo, kesho ndio ipata shika zaidi. Sasa jamani eh? Inshallah, watu wenye majini ya kichawi waliotupiwa, na mimi nakupa dawa hii. Jini huyo kama bado yupo, basi njoo usimame hapa, sema mchungaji Kesi mwongo. Hii miti baada ya kuwakamata wenyewe wahusika ndio wamenitajia hii, ndio maana ndatamba nayo. Na nyingine hiyo fataki hiyo itakuja siku moja, Mungu atujalie uhai tuonane tena mwaka mwingine, tuseme ni inshallah. Tuseme inshallah. Hiyo fataki ni hatari, nitaileta hiyo, utaiona hiyo, utaona shughuli yake. Shehe, msikizeni mama, ana shida huyo, msaidieni mama, msaidieni mama, shehe, msaidieni mama, mwekeni pale, mwekeni pale, nitamfuata pale. Mama kweli anaumwa, mshike taratibu, mweke pale, mweke kwenye kiti hapo, mweke kwenye kiti, tamsaidia. Sasa hapa naifungua. Njoo shehe nani njoo, tusimsumbue mwenye kiongozi wangu. Sasa hivi kiongozi. Nifungulie. Nataka nionyeshe kidogo. Alafu angalia, angalia nitakachokuwa nakifanya. Sasa hivi nafanya majini maba, majini subiani, makata, jabar, majini ya kichawi mliotumwa kina baba na kina mama, majini waachie kina mama na kina baba waliotumwa. Achia! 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 Mpishe mama, mpisheni mama, msogeze mbele, msogeze mbele, msogeze mbele, msogezeni mbele, msogeze mama aje mbele. 20, 20, 20, 20, 20. Achia, fua, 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 fungua, achia, chekatu ja, jabari ja, ja, hapa, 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 hapa. Piga huko. Kina mama, wewe njoo usiogope. Mpandishe mpandishe.
Shika. Shika, shika. Shika. Shika, shika. Mwingine wewe shika kule. Mwanaume yule kule naye kalala. Kina mama kani, basi nitaacha kama mnasimama, kaeni chini. Kaeni chini. Bado kuna tukio linakuja, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Yasije kukuingia. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini pale wewe. Kaa chini haraka. Funga kamba vizuri. Funga. Funga kamba. Ndio maana jana nilisema vaa suruali ndani. Sasa naomba lete maji kidogo. Shika tumsaidie. Fungua macho. Fungua. Basi. Basi mwacheni. Haya, tumalizie tukio moja la mwisho. Kaa chini. Nataka watu watapike sasa. Idaa leo nafuata kwa ufupi sana sababu watu wakawa hamjajiandaa. Tulisema jana vaa suruali kwa ndani. Hapa anakwenda. Anaondoka huyo jini. Anakwenda. Kaa chini kule. Tunamfuata hapo. Nataka watu watapike, nataka watu watapike. Tutulie, tutulie. Mwacha tutakuja hapo hapo, tutakuja hapo hapo, mwacha hapo. Tutakuja hapo hapo. Nataka watu watapike sasa. Waliolishwa uchawi, wanaotembewa na vitu katika tumbo. Tutulie. Kila mwenye uchawi, kila aliyolishwa uchawi, tapika! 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 Ukimwona mwenzio anajisikia vibaya, sogea sasa atapike sasa. Mimi namletea dawa amalize tatizo. Tapika! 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 Pelekee mama dawa pale. Pelekee mama atapika. Mama naye hebu mpeleke pale. Sheikh Edu nenda pale. Mpelekee kidogo kidogo. Hapa leo naona watu hamjajiandaa, watu wengi hamjavaa suruali ndani. Sasa naona nilikatishe ile zoezi. Acha nilikatishe. Mama anatapika kidogo kidogo. Mama anatapika. Mama anatapika. Angalia dawa ilivyokuwa kali. Angalia dawa ilivyokuwa kali. Watu wanatapika. Tapika! Tapika! Basi kidogo. Tosh. Angalia sikutapikia jirani yako eh. Msikize shehe. Mpe maji, mpe dawa, mpe. Mwekee kwa juu hivi. Shehe wangu naye pale ana hali ngumu. Naomba huyo aliyolala hapa shehe, mpelekeni naye anywe. Kidogo kidogo tu, kesho ndo watamiliki za kwao. Ndugu zangu, watu mama alisikia ovyo. Hana jini lakini anatapika. Hii dawa ni kali. Ndio maana nikasema watu mpate, haujawahi kupata dawa popote ya namna hii, haujawahi. Kiedu. Jamani, naomba watu mama, jamani, hii dawa watu nikipuliza watatapika sana kama mnavyowaona. Naomba nilifupishe zoezi kwa sababu hamjajipanga. Watu wenyewe nilikwambia jana, vaa suruali kwa ndani. Sasa mama anatapika, anatoa vitu mama. Mama anatoa vitu sasa. Mama anatapika, anatoa vitu. Kidogo basi. Mama anatapika. Watu wanatapika hapa. Tutulie, tutulie. Usiwape tena nyingine basi Kiedu. Maliza huyo huyo alafu niletee dawa.
Ningetaka pesa, mimi ningeuza mamilioni ya pesa hii dawa. Lakini mmechagua wenyewe, tena bei mmepanganyie. Mimi nitakuletea hivyo hivyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Hii dawa ningetaka ningeuza. Tena hapa mimi napuliza mimi, unatapika wewe. Haya, tukae chini, tutulie. Kuna mtu mmoja wa mwisho. Kina mama kaeni chini. Kuna mama kaeni chini. Kaa chini, mweke chini, mweke. Mpe. Basi. She, unaitwa pale. Unaitwa pale. Hiyo lazima tumswalie Mtume Muhammad. Tumswalie Mtume Muhammad. Waislamu raha sio raha. Waislamu raha sio raha. Jamani, basi inatosha, wengine mwache huko huko, kesho tutaendelea. Leo nimefanya tu advertise, kesho ndio itakuwa hatari. Huyu anasema ni watesa, sijui kwa nini unatutoa. Tutatoka, tumwacheni huyu. Hawa ndio siku mume ataka haki zake, jini linapandisha upate, upate, upate. Sheikh Said John, karibu sana Sharif kwanza. Ngoja tumpokee mwamba. Waislam takbir. Bado Waislam takbir. Ninamkaribisha Sheikh Sharifu. Sasa hapa kina mama hapa mmesimama, mama zangu, au niache? Kuna mtu hapo chini? Kimya. Sina umekunywa ile kitu. Eka eka. Mama huyo hajapandisha kitu, kupuliza kinapanda. Sasa ujiulize. Kimya. Uwanja wote kimya. Kimya.